Mpenzi mtazamaji, ilivyo kawaida tu kwangu kwa kuweza kuhakikisha ya kwamba ninakuletea watu ambao wameweza kupitia changamoto katika maisha yao na maisha ya watu, watu ambao nimeweza kutana nao na nimeona ya kwamba wako na ushuhuda fulani ambao wakieleza na ukisikia maneno yao labda huenda itabadilisha maisha yako mahali fulani. Na leo hii nimeweza kupatika tu kuwa na mama huyu. Ukiona mama huyu amevaa nguo ya Dorcas na kitambaa chake pia kinaonyesha ni mama ya Dorcas, na itakuwa ni vizuri tu ukumbuka, mpenzi mtazamaji, ni mimi wako tu Omwana wa Enoch, na leo wacha tukaweza kufahamu mgeni wetu, tukianza tu kwa majina.
Na anaitwa Rose Masisa Mukuni. Mimi kwa kusaliwa kwangu nilijipata kama mimi nisaliwa na wazazi wenye wanamcha Mungu sana.
Kanisa lilikuwa lipi hilo?
Kanisa lilikuwa Lwandeti. Na wazazi wangu walikuwa Wakristo wote, mama na papa, kwa kanisa inaitwa SDA.
Huo ulikuwa mwaka upi huko kama wewe ukisaliwa?
Sasa mimi nilisaliwa mwaka wa 1956.
1956. Ukasoma mpaka kiwango kipi?
Mimi nilisoma mpaka kiwango darasa la kiwango cha pili.
Hiyo miaka mlikuwa mnasoma mpaka?
Tulikuwa tunasoma mpaka form 4. Wengine walikuwa wanasoma class 4 wanaacha. Hivyo tu.
Yaani mtu akifika class 4 alikuwa amemaliza masomo ama alikuwa anaachia tu kufika class 4?
Alikuwa anaachia tu hapo.
Yaani huyo amekataa kusoma.
Amemaliza. Ya huwa anafikiria amemaliza.
Class 4. Wakati huo. Sasa tuseme wakati huo ukifika class 4 ulikuwa unaweza sema mimi nimemaliza kusoma.
Hata ulikuwa unaweza kwenda kufanya kazi ya walimu.
Class 4. Hey. Na sasa mwalimu wa class 4 tuseme angeenda shule kufunza nini? Ama wakati hiyo masomo yalikuwa ya hali ya juu sana?
Yalikuwa ya hali ya juu, tena tulikuwa tunaandika chini. Na mkono ama na choka ya meko.
Mnaandika chini? Hamukuwa na vitabu?
Hatukuwa na vitabu.
Hey. Hey. Lakini sasa wewe ulisoma ukapita hapo?
Mi nilipita hapo. Yaani
ulisoma ukapita hiyo class 4?
Mi nilikuwa mwerevu sana.
Kwa darasa wewe ulikuwa number 1, 2?
Nilikuwanga number 3 mwisho.
Kama umeanguka ni number 3. Hey.
Na nikianguka nikienda nyumbani sitakula, nitakuwa tu ninalia. Kwa nini nikaanguka hesabu? Nani amenipita? Na tena nilikuwa msafi sana.
Sasa tuseme maneno ya masomo ndio umeendelea nayo. Na wewe maisha yako sasa ya kuoleka, ulikuja ukaoleka mwaka upi?
Mimi sasa nilipata ndoa yangu mwaka wa
Umesema 1979.
79.
1979. Ushauri tu ningependa tu ukaweza kushauri, ukiangalia kwa saa hii vile watu wanaishi na watu wamejipata saa hii, mtu anaoa bibi ya kwanza, ya pili, hao wake wa kwanza hasa ushauri kwao wao wanafanya nini? Kwa wale ambao wanajipata labda wako na tatizo fulani na mume ameweza kuleta mke wa pili, unaweza washauri namna gani?
Sasa kama
kwa vile wengi tunasikia wanaanzisha vita, kuna watu wanakuwa mbaya sana. Kwako unaweza washauri aje wamama ambao wanajipata wameletewa mke wa pili?
Mimi kama mama, hata saa hii sasa mimi si mama, mimi ni shosho wa watoto wengi, wa wasichana wangu wengi, hata kwa kanisa. Mi nafanya kazi ya ushemasi miaka mingi sana, na wamenipa ulezi wa watoto wote, kutokea watoto wadogo mpaka watoto wenye wananiita mama. Wewe uwe mvumilivu, wewe uwe mvumilivu, ushike roho sana, na ukishika roho, Mungu naye anakuona. Mungu anajibu maombi ya watu wenye wanavumilia. Tena Mungu anasema ukivumilia, mwisho utapata baraka mingi sana. Sasa mi nawasihi Mtu akikufanyia kitendo kama hicho, wewe kitu utafanya kuwa mvumilivu wa kushika roho, alafu unapika makoti, unaomba kwa hiyo china, unamuombea tu, usimuonyeshe aone ati uanze mfurukano na yeye, aone ati ni yeye tu peke yake ndio ako duniani hii, aone tu oh, kumbe nilikuwa tu mimi ndio nilikuwa mimi tu ndume. Hapana, watoto yangu mimi nawasii mvumilie tena, msifate walimu wa wenzenu huwa wanazungumza, he, mimi akinifanyia hii nitashika kisu, nitafanya nini, nitamfanyia mambo mabaya. Hiyo mambo mabaya haitakusaidia kitu chochote mai, nakwambia. Lakini ukiwa mvumilivu, hata yeye mwenyewe atakaanga, huwa anakaa mahali anafikiria, na huyu kweli anaona maneno yenye ninamfanyia ama aoni? Huyu anaona ama hata na anasikia ama asikii? Lakini we unajua tu mwenye anasikia mambo yako ni Mungu. Ni Mungu tu peke yake. Mi nawasi wasaidiane, watoke kwa fitina. Unajua ukifungua masikio usikie huyu usikie la huyu, utaharibu kitu. Na wakati kama una watoto, watoto wako ndio wataumia, watoto wako ndio wataumia kabisa. Hakuna mtu mwingine.
Watoto wataumia.
Watoto watashangaa sasa.
Ukisema utoroke uache watoto wataumia.
Watoto wataumia sana, watateswa. Na wewe ukivumilia na hao watoto wako, Mungu naye hatakuacha. Utafika mahali mpaka ukainga upumzike, hata uanze tu kucheka, ah, mimi nilipitia kwa hii kweli. Mtu atakuona unafaa nguo mzuri.
Ushauri pia ni vizuri tu ukaweza kushauri hawa wanaume ambao wanajipata wanaacha wake zao kwa kisingizio cha ugonjwa.
Sasa hapo hata mi wanashangaa. Mi nawashawishi hao wanaume wakuwe pole pole. Kama ulikutana na mwenzako kabla ya kufanyia kitu chochote ati kibaya, lakini ati ni mgonjwa, afu umuache umdharau ati yeye huyu amekuwa mgonjwa ama akonjekee kwa makono yako sasa umwangalie, ah, hii ni takataka sasa amefanya acha amekuwa kilema, umuache.
Unamtoroka.
Mungu naye atakuandama vibaya sana. Wanaume wakuwa wavumilivu. Usiwache mke yako ati kwa sababu amekonjeka, kwa sababu amelema. Na akilema akiwa kwako ni wako tu, amekonjeka akiwa kwako ni wako. Juu wewe ukikonjeka, yeye atakukimbia, yeye atakutoroka aende kwa bwana mwingine. Na wasi wapatilike.
Yaani mtu anapata mwingine akiwa vizuri, wakati anapata kugundua kwamba ako na tatizo fulani. Hii kitendo ambacho wanaume wanafanya, wanawaacha wake zao, wanasema ya kwamba suluhu ni kuoa mwingine, wasi wanafanya hiyo kwa haraka.
Ni makosa. Mungu naye akikasirika na wewe utaenda tu haraka. Mungu hataki hivyo.
Wao wanavumilia.
Si kupenda kwa unaweza kuona papa anakonjeka sana, lakini hakuna siku hata moja mama atamtoroka. Lakini wewe mama ukonjeka hata mwezi mmoja, wiki moja, atakutoroka.
Hata kutoroka.
Nashangaa.
Unaweza shauri ache kwa ule ambaye amesema siku ya leo labda kuna mwenzangu tumeongea naye vibaya kwa kanisa, siendi kanisa.
Mtu kama huyo mi naweza kumshauri bila alienda kwa kanisa, si huyo mwingine mwenye walifurukana na yeye ndio alimuita. Mungu, Roho wa Mungu ndio alimuingia kwa yeye akamuita. Alikuwa mbali kwa msitu, na vile alimuita akaenda akaingia kanisani. Asiangalie ya mtu, angalie roho yake. Hawataenda na huyo mbinguni, ama hata kifo ya huyo ikifika atakufa na yeye. Yeye na washauri, we angalia neno la Mungu. Alikuita, ulikuwa mbali na ukasonga karibu na yeye, alafu angalie yenye Mungu anakufanyia. Mungu anakufanyia vitu vingi, wachana na mambo. Mi huwa nasema Mungu ni Mungu, Mungu ni mmoja, ni huyo tu. Ukimwamini na ukifanya vile anataka, Mungu hawezi kuacha, atakuwa na wewe.
Mi wanasema hata kwa kanisa watu wote watoroke, mi tabaki peke yangu kwa kanisa.
Mahali penye Mungu alikutoa ni mbali
Sana.
Na Mungu amekusaidia mpaka saa hii.
Sana.
Na unaweza washauri namna gani wakati wanaishi, wasingatie nini? Kwa sababu watoto nao labda wajui maneno.
Watoto wangu naweza kuwashauri vile niliwalea kwa njia ya Mungu. Kama ni damu ya Yesu Kristo wamekunywa, wasiache hiyo kikombe. Wakiona jambo lolote hata kwa nyumba yao, kwa mapoma, waombe kwanza na waulize Mungu ni nini ambaye inatendeka, ama nifanye nini Mungu. Mungu naye atawajibu. Na wakuwe wavumilivu, wakuwe wavumilivu kabisa. Asione tu jambo safari moja na ameamua anafanya kitu fulani kibaya kibaya, ama kuwasia mwenzake wenye wanaishi naye vibaya, aende polepole. Tena hata ukiona jambo usirukie, uvumilie kwanza, uende polepole na kuomba. Ama uone kama imepiti sana, uoneka hata mwenzako mwenye mnaongea na yeye, muambie, na hii jambo ikoje, atakusaidia. Sitaki hata mimi maisha yangu, sitaki watoto wangu wawe wakihangaika. Wakinisikiliza washike hiyo mtindo shauri.
Wakati tunaendelea tu na Mama Rose, ningependa tu ukaweza labda kutuimbia wimbo ambao unaupenda, itakuwa ni vizuri. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, haya yote unayapata kupitia media hii ya Dr. LJ.
Nakasa mwendo mbinguni, kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu, kwa imani hata mbingu, juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Moyo wangu hautaki kukaa palipo shaka, wengine wapenda chini, nia yangu ni kupanda. Bwana uniinue juu, kwa imani hata mbingu, juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Nataka kupanda juu, nisishindwe na adui. Kwa imani nasikia sauti ya washindaji. Bwana uniinue juu, kwa imani hata mbingu, juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Nataka kupanda juu, nisishindwe na adui. Kwa imani nasikia sauti ya washindaji. Bwana uniinue juu, kwa imani hata mbingu, juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu.
Amen. Kizazi cha saa hii, wakati unasema na maneno na msamaha na wakati ya kutumainia Mungu, unaona kama wanafuatilia ama ni wameweza kubadilika kabisa?
Kisasi cha saa hii ni kibaya, ni kibaya sana. Shetani naye anafanya ati kampeini na Mungu. Imekuwa vigumu sana sana kusamea mtu. Kusamea mtu amfanyie matendo kama hiyo yote maovu
Inakuwa ni ngumu.
Hawezi kumsamea.
Ni mmoja tu, yani kuwe tu pata, hata akimsamea nasamea tu chuchu, lakini kindani hawezi kumsamea. Siku hizi imekuwa ngumu, imekuwa ngumu sana. Sasa tusitu tu kuwaombea, kuwaombea tu, lakini watoto wa siku hizi mambo imebadilika sana, tena imeharibika. Mtu akiona tu neno fulani hata kidogo tu anakimbia, anataka akunywe sumu, anataka akufe, akate mwingine, hata uwe watoto. Na sasa mkikimbizana hivyo, au watoto nyinyi ndio mliwaleta. Sasa kuwaua watoto, hiyo dhambi yote utafanyia nini mbele ya Mungu? Siku hizi mambo imekuwa mabaya sana sana. Tuombee tu watoto wetu, tuombee tu watoto wetu. Wanatesa watoto, watu wanasaa watoto, wanatupa watoto. Watu wanasaa watoto, anajifungia kwa nyumba, anachoma watoto, anachinyonga mwenyewe. Sasa utaenda wapi? Ni tuko vibaya. Siku za mwisho imeandikwa, mtaona mambo, lakini tusiti kuomba. Sasa kuwashauri tu hivyo,
Wasiti kuomba.
Wasiwe na hasira ya haraka. Hasira hasara, lakini wasiwe na hasira ya haraka.
Kuna wale wamama wengine pia siku hizi unaona mitindo imebadilika, wanapeleka wazee wao kwa wakanga ndio waweze kuwapenda.
Kuvumilia.
Labda unaweza shauri ache watu ambao wanajipata wanafanya mambo kama hayo. Unapeleka mzee kwa mkanga ndio aweze kupenda.
Mambo ya ukanga watakupea tawa, hata itakurudia we mwenyewe, utatoroka kwa nyumba, ama mume yako atakaa tu hapo tu, hata simama kama anakuwa anafanya kazi, hataenda hiyo kazi, ama atafura mwili, ama atakuwa pupu, ama tu atakuwa kitu kingine tena, hata ufike mahali we umtoroke, na we ulisababisha, ama we utoke kwa nyumba umwache yeye. Sasa mambo ya matawa, wasichana yangu wa nyuma wenye wanatupata mara saba hivi, muwache, muombe Mungu, msiwe na haraka na kukimbia tena kampani yani za watu wengine wenzenu. Kama ni mimi naweza kufanya hivi na hivi, wewe mwenyewe utaharibika, ama watoto wako watakuwa wenda wasimu, ama mume wako akuwe mwenda wasimu, utakuwa umepata nini? Maisha itakuwa sasa ngumu yenyewe, na ujue Mungu amekupangia maisha yako mutakani, utasumbukana sana. Muachane na hiyo, muombe tu Mungu. Usilazimishe mtu kukupenda, usilazimishe mtu yoyote, hata mume wako usimlazimishe hata akupende. Mapenzi itoke tu kwa Mungu. Kama Mungu amepanga utakaa na huyu miaka hiyo, itakuwa tu hivyo. Lakini mambo ya matawa itakuharibu wewe ama mume wako ama watoto. Sasa watu wataanza tu kumcheka kabisa. Lakini ukivumilia na kuomba Mungu na wasi Mungu tu, kumbuka tu wewe mwenyewe hukujiumba, lakini Mungu ndiye alikuumba. Kwa nini ukimwambia kitu hawezi sikia mpaka akusikie? Mtu anasema ati tuende kwa waombaji. Ni wewe mwenyewe uombe. Hata mwenye unaendea huyo ni mtu. Wewe mwenyewe pika magoti, ambia Mungu, nimekuja kwako, hii na hii unisaidie. Na unakuwa patient, unangoja. Si ati uombe saa hii upate saa hiyo, hapana, unangoja. Kuvumilia na kuomba Mungu. Na ufunge masikio ya watu, watajua tu huyu hatakingi maneno ya bure. Ukienda kwake, ongea tu maneno mazuri, maneno ya Mungu. Atakurudisha tu kwa maneno ya Mungu. Sema walikutuma ati uniambie hiyo. Za watu wenzangu wote, hata wenzangu wote walikuwa wameniogopa ati Rose ukienda kwake na maneno ya kumpomoa hataki.
Utaki fitina.
Fitina.
Hiyo upendi.
Tena sipendi hata mpaka saa hii kwa useeni sipendi. Fitina ni mbaya. Fitina ni mbaya
Labda tunaweza sema malezi ya wazazi wako, wazazi waliweza kulea kwa hali ya juu.
sana. Hata wakati nilikuwa mtoko kwetu, mi ndio niliomba kwetu. Uhusiano wangu na watoto wetu uko mzuri sana. Sijawahi uona tumekosana nao, hata vijana wakiniona wanafurahi na mimi nafurahi sana. Hata hao wasichana tukimaliza nao wasichana tunatembeanga watatu, mwingine hawezi kuacha mwingine. Tukisikia tumeitwa nyumbani, Wote.
Mnaenda wote.
Tukisikia tunaitwa wapi kwa dada yetu, kwa watoto wetu vijana, tunaenda wote. Hawa wamejua tu hawa watatu. Tukifika huko wameandaa kitu, kila mtu chake, tena vio vitu vinafanana. Sasa mimi sioni shida na
Uhusiano ni mzuri, inaonekana baba mlezi aliweza kuwalea kwa njia nzuri sana, ambayo we pia umeweza kujaribu kuona ya kwamba umelea watoto wako vile umetuelezea kwamba watoto wako pia ni watu wanamjua Mungu na ni watu pia wanatumikia Mungu. Inaonekana malezi ya papa mzazi ilikuwa mazuri sana. Labda ulikuwa tu na neno lolote ambalo unaona ni vizuri kwa ushauri wowote tu pande yote tu ukaweza kusema, alafu nitakuwa nakupea pia fursa hii ukaweza kutufanyia ombi na itakuwa ni vizuri.
Mimi kwa hiyo yote, kwa hayo yote maneno yenye nimeongea, wasikilizaji, hata matata zangu, ndugu zangu, kitu ya kwanza Mungu tu. Kitu ya kwanza kumweka mbele kwa kila jambo ni Mungu tu. Hata ukiona mambo kani, weka Mungu mbele, umuulize Mungu, hii imekuja nitafanyaje? Na atakujibu atiomba. Ukiomba tu utapata majibu. Najua Mungu anaweka kwa listi yake, ikikufikia utasema ni asante.
Itakuwa ni vizuri tu ukitufanyia ombi na tutakuwa tunamaliza.
Mungu, nasema ni asante, ni asante kwa hii nafasi ambayo umetupa siku ya leo. We mwenyewe ulikuwa umeandaa siku hii ikuwe jinsi ilivyo. Ni katika jina la Yesu nimeomba hata kuamini.
Amen. Mama Rose, mi nimeshukuru tu kwa wewe kwa kuchukua muda wako kuweza kuongea na sisi, na tuko na matumaini tu ya kwamba ushauri ambao umeweza kupeana mtazamaji atakuwa anautumia vizuri na itakuwa ya manufaa katika maisha yake. Na kutoka kaunti hii ya Kakamega, ukumbuke tu kutoka kaunti ya Kakamega, sikia kuvumilia na vile aliweza kumtumainia Mungu na Mungu ameweza kumchalia mpaka mahala ambapo ameweza kufika. Leo hii ameweza kuongea na sisi kwa sababu aliweza kumtumainia Mungu, aliweza kuishi katika ndani ya kutumainia Mungu. Nawe pia uweze kuwa unafanya uamuzi kama huo ambao utakuwa unakusaidia sana. Kumbuka tu kuniita Omwana wa Enoch, hautakuwa umekosea. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.